Kwa majina naitwa Rebeka Valentini Mnaku, natokea zoni ya Kigamboni.
Ndio.
Mimi na shukrani mbili. Shukrani ya kwanza nimekuja kumshukuru Mungu kwa neema kupokea fedha kutoka madhabahuni. Haleluya. Na mshukuru Mungu kwa sababu nilikuwa nafuatilia kongamano baba alipokuwa Mwanza, alifundisha kwa habari ya kibali.
Ndio. Sawa.
Kibali cha kupewa vitu kama ilivyokuwa kwa Ezra.
Sawa.
Mimi nilikuwa sina hicho kibali kutokana na ushuhuda wangu uliopita, madhabahu za mababa zilinitesa. Kwa hiyo nilipoteza kila kitu, hadi kazi, heshima, kibali.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nimeona Mungu wakati nilipopokea fedha, ni dola kweli sijawahi kushika, lakini ilikuwa ni fundisho kubwa kwangu sana kwamba ni alama na ishara ya kwamba Mungu amenifungulia kibali cha kupewa vitu na watu. Shukrani yangu nyingine, namshukuru Mungu nimeweza kurudi kwenye mfumo wa kifedha. Haleluya.
Amerudi kwenye mfumo. Ndio. Hebu tuambie huo mfumo wa kifedha umerudi namna gani?
Nilipoteza kila kitu, manake hadi akaunti zote za benki zilifutika. Manake nilisajili, ni kipindi kile tulisajili tu kwa vitambulisho vya kawaida, lakini sasa hivi wanahitaji NIDA. Kwa hiyo vile vya zamani vilifutika.
Sawa.
Manake hata benki kuu walikuwa wanijui sasa tena.
Ndio.
Namshukuru Mungu nimefanikiwa kupitia madhabahu hii. Nimerejeshewa, nimeingia kwenye mfumo, kwa sababu nasema kutokana ni mafundisho niliyopata kwamba utajiri ni mfumo na umaskini ni mfumo.
Sawa. Ndio. Haya. Ndio.
Namshukuru Mungu sana. Kadi yenyewe ninayo hii hapa.
Sawa. Sasa hiyo ndio imani.
That is faith.
Namshukuru Mungu, haijalishi kuna shilingi ngapi kwenye hii akaunti, haijalishi, lakini ninachojua
Haijalishi huko tunaika hata 500 ni imani.
inachojua nimeshaingia kwenye mfumo na kuhani wangu as long as ana dola na mimi nitakuwa nazo kwa sababu ni mtoto. Haleluya. Nimeamua nianzie Yerusalemu, nisajili kwanza akaunti kwa hela ya Kitanzania kwa sababu hela ya kwanza niliyopokea ni dola.
Sawa.
Wakati nasajili ndani yangu nasikia natakiwa nisajili na akaunti ya dola. Kwa hiyo ninaanzia kwanza Yerusalemu, alafu baadaye nitaenda international. Haleluya.
Mpe Yesu makofi wewe.
Clap your hands for Jesus.
Namshukuru Mungu, na pia napenda niwaambie watu wanaotusikiliza mitandaoni, kwenye TV.
Sawa.
Hapa yupo Mungu. Mimi hapa nina miezi michache sana, lakini nimemuona Mungu kwa ukubwa wake.
Wow.
Mungu anajidhihirisha, anajibu kama unavyoomba, as long as umeomba kwa usahihi. Bwana Yesu asifiwe.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Kwa hiyo wote wenye matatizo mnaosumbuliwa na mamizimu nyumbani, wanaosumbuliwa na mamizimu, kama unaona biashara haieleweki, hasa mizimu hii, njoo, Yesu yupo hapa anajidhihirisha mzima mzima.
Maana yake anatambua Mungu ameachia mamlaka kwenye madhabahu ya kudili na roho yoyote, iwe ni mizimu, iwe ni nini.
That means she knows that God has released authority to deal with any spirit, whether it is ancestral spirit.
Ndio maana anashuhudia namna hiyo.
That's why she's giving such a testimony.
Ameiona nguvu ya Mungu iliyoweza kudili na roho za miungu kwenye familia yake.
She has seen the power of God that can deal with spirit of God.
Ndio maana ana ujasiri wa kusimama na kushuhudia namna hiyo.
That's why she's confident to testify like that.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Clap your hands for Jesus.
Baba, asante kwa ajili ya imani ya mtu huyu.
Father, thank you for the faith of this person.
Kupitia mtu huyu Bwana, ukampe dada yule, kijana yule imani katika jina la Yesu.
Through this person, Lord, give that man, that lady, give them faith. In the name of Jesus,
Fungua uchumi wake zaidi sawa sawa na imani yake.
open her finances more according to her faith.
The mighty name of Jesus Christ.
Kwa jina la Yesu.